Yako kiongozi. Safi, habari zetu. Nashukuru sana.
Ambapo baadaye kutoka kwenye chama Chama cha Mapinduzi ambayo wenzetu wameangalia ameweka fomu zake za katika daftari chini ambayo tayari imeshatolewa tayari na amesha mkabidhi kwa Gallus Jimbo kutoka chama na ambaye je na Gallus J ambalo hapa sio pesa, jambo ambalo hapa ni kumtafuta mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM ambaye anaweza pengine chama kikaridhia.
Asante sana. Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi, na akitujalia saa hizi kukutana hapa. Lakini nimshukuru kwa namna ya kipekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuniwezesha usubuhi hii na mimi kukamilisha nia yangu adhimu ya kuja hapa kuchukua fomu hii ili na mimi kuwa miongoni mwa wagombea. Basi kwa fursa hii mimi nawaomba tu mniamini kwamba waandishi wengi mnanielewa, mimi sizielewi fomu. Ingekuwa vyema nikapata fursa kidogo. Hii ni historia ina pekee, kwa hivyo nikajua detail za ndani kidogo, na baadaye nikapata fursa hiyo kukaa na waandishi wakapata haya kwa urefu na kujua dhamira na kila lengo ambalo linasababisha leo hii kufika hapa. Kubwa zaidi tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nyinyi naomba dua zenu mniombee katika safari hii niliyoianza leo. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa mgombea, tukutakie kila la heri na mafanikio.
Ameshaondoka hapa katika meza maalum ambayo imezungumzwa na waandishi
Assalamu alaikum.
Jeshi la hizi ni fomu tatu tena hizi za wadhamini. Kwa wadhamini 250, mikoa wa Unguja mikoa miwili, Pemba mkoa mmoja, au Pemba mikoa miwili, Unguja mkoa mmoja. Hii hapa ni mpango mzima wa uchaguzi wa urais wa nchi. Hii hapa ni ratiba ya mchakato mzima kupatikana hapa ndio full package tayari.
Angalia huku.
Msemaji
Kwa hiyo
kutoka na
kubwa ni
wa rais wa Zanzibar.
Asante.
Asante sana. Asalamu alaikum.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Awali ya yote, kwanza naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia sote uzima na afya njema na kuwa hapa siku ya leo. Pili, napenda kukishukuru chama changu cha Mapinduzi kwa ukomavu wa demokrasia, kwani kutokana na hilo ndio mimi leo nipo hapa nikitekeleza haki nilionayo kama mwanachama Wa Chama cha Mapinduzi bila kubaguliwa kwa sababu yoyote ile. Nami kuja kuchukua fomu kuomba ridhaa ya chama ili niwe mgombea wa nafasi ya urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Serikali ya Zanzibar. Niwaombe radhi kwamba leo niishie hapa. Asanteni sana.
Asante sana, tunakutakia kila la heri katika safari yako hii ya kutafuta.
Karibu mheshimiwa. Safi, karibu sana. Karibu sana.
Hajaanza bado. Nitamshtua, wewe nimshtue.
Kanuni ya uchaguzi ya kuongoza mengi. Na hii ni waraka wa utaratibu mzima wa kumpata mgombea. Kwa hiyo usome utaona
Utaratibu mzima wa kumpata mgombea wa CCM CCM tayari ameshakabidhiwa.
hii hapa mheshimiwa, ni ratiba yote ya
Kwa hivyo ni vitu vingine kabisa.
mchakato wa mgombea atakayopatikana. Yote ni hii mheshimiwa, hii hapa.
Kwa hiyo sasa mkoba ambao Chama cha Mapinduzi ya urais Zanzibar 2020 ameshakabidhiwa.
Mheshimiwa,
Kwa sasa ratiba mahali hapa kuonyesha
Katibu.
na waandishi wa habari. Na tukimaliza hapa kwa nitakwenda kuzungumza waandishi wa habari kuanzia saa ngapi, ila sina jana.
Asante sana. Karibu sana mheshimiwa. Kila la heri.
Asante. Asante ndugu mtangazaji Raya. Asalamu alaikum. Kwanza kabisa naomba nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuwepo leo hapa kwa neema zake zote, neema zake kubwa, neema zake ndogo ambazo zimetuwezesha wote kuwepo asubuhi hii hapa na pengine popote tulipo katika dunia yetu yote Zanzibar na kwengine. Kwa hiyo naanza na kumshukuru yeye. Pili, naomba pia nitumie fursa hii kuwaombea rehma, kuwarehemu wazazi wangu, kuwaombea maghfira, kwa sababu wote wawili washatangulia mbele za haki, na najua si peke yangu, ndio maisha ya binadamu. Kwa hiyo kuna wengine wengi ambao vile vile wazazi wao washatangulia mbele za haki. Kwa hiyo nawaombea nao vile vile Mwenyezi Mungu awarehemu, awape maghfira, awape malazi mema, na wote tupate radhi za wazazi wetu. Tatu, natumia fursa hii vile vile kukishukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa demokrasia yake, demokrasia ya ndani, angalau kwa hatua hii. Nimekusikia nani ndugu Raya ukisema kwamba mimi nitakuwa kada wa 17 katika resi hizi kuchukua fomu kutoka Chama cha Mapinduzi, na nimekuja kuwaomba, kuja kuiomba chama kinisaidie kunipa fomu niweze nami kushiriki katika kugombea kiti hicho ambacho mkisema katika uchaguzi mkuu ujao. Na alhamdulillah nimekaribishwa vizuri, nimepokelewa vizuri, sikunyimwa, nimepewa fomu na nyaraka nyingine zote katika mkoba huu. Kwa hiyo nakishukuru kwa demokrasia yake ya ndani iliyowezesha kupata fomu hii, na kishukuru vile vile kimenikubali kunipatia hii fomu. Ingeweza ikasema tutawapa makada wengine waliofika wametosha, wewe usichukue, lakini nimepatiwa. Kwa hiyo hili nalishukuru vile vile, jambo la tatu la muhimu na ambayo naomba nilishukuru. Lakini kama ambavyo umesema, fomu zenyewe ni maalum kwa ajili ya kuonesha dhamira ya watu mbalimbali, wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao wanahisi wanaweza kukiwakilisha katika mchakato huu unaokuja. Kwa hiyo na mimi nimejitokeza kukiomba chama kiniruhusu, kiniteue Nikiwakilishe katika kugombea nafasi ya urais wa Zanzibar katika uchaguzi mkuu ujao ambao unategemewa kufanyika baadaye mwaka huu. Tumeambiwa utafanyika mwezi wa Oktoba. Kwa hivyo yote itakuja kutangazwa rasmi baadaye na tume. Umenitambulisha, lakini mimi niliomba nitumie fursa hii kujitambulisha mwenyewe. Jina langu naitwa Khamis Musa Omar. Baadhi yenu mnanijua kwa sababu nimetokea serikalini huku, lakini inawezekana vile vile watu wengine wengi wanasikia tu jina lakini hawamjui mwenyewe. Ndio mimi naitwa Khamis Musa Omar. Nimekuja kama nilivyosema kwa madhumuni haya. Nimekuja kuomba ridhaa ya chama, lakini sikuja kuomba kwa gharama yoyote kwamba mimi ndo niwe rais. Najua tuko 17, pengine watajitokeza na wengine watakuja kuwa wengi zaidi kuliko hapa tumejitokeza, na hatimaye atatokeza mmoja tu ambaye chama kitasema baada ya prosesi yote hii, baada ya mchakato wote huu, wewe ndo tumekabidhi bendera ya CCM, kaitangaze, kaipepee, kaisimamie katika uchaguzi wetu mkuu unaokuja. Kwa hiyo ikitokezea nimekuwa mimi, alhamdulillah, nitaisimamia, nitaitetea, nitaiwakilisha kwa nguvu zangu zote kadri Mwenyezi Mungu alivyonisaidia. Kwa hivyo mimi naomba kama nilivyosema, mnikubalie tupate siku nyingine, Mwenyezi Mungu akijalia, nikishinda, nikipewa fursa hiyo na chama au nisipopewa, lakini tuje kufanya wakati huo, tusifanye leo. Leo niruhusuni nikimbie nikatafute wadhamini kwanza. Niombeni na naomba mnikubalie hiyo.
Asante sana.
Nashukuru.
Tuna.
Karibu mheshimiwa. Karibu sana. Salama tu.
Kwa na Chama cha Mapinduzi kwa kushika bendera ya CCM
Mheshimiwa CCM hii ndio mgombea tayari kabisa.
Nashukuru sana. Asante, nashukuru kabisa. Amina sana, nashukuru sana.
Hizi ni fomu tatu za mgombea urais kujaza.
Ni Chama cha Mapinduzi.
Mchakato mzima nondo zako zote zimemalizika.
Nashukuru sana.
Mheshimiwa, angalia.
Sasa
Nashukuru. Nia yangu ya kukutana na waandishi wa habari ni kuja kutoa shukrani zangu. Kwa hiyo kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia akatupa afya na uwezo akatufikisha hapa leo, mimi na nyinyi wenzangu. Lakini pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia nchi yetu ikiwa katika umoja, amani na maendeleo, na wananchi wanafanya shughuli zao za kawaida katika kuendesha nchi yao katika utulivu mkubwa, kitu ambacho ni jambo kubwa sana. Lazima tuendelee kumshukuru Mola wetu kwa kutupa neema hizo. Lakini lazima nichukue fursa hii kukishukuru sana sana chama changu cha Mapinduzi kwa namna kilivyonilea mpaka leo nikapata uthubutu wa kuja kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya juu ya uongozi wa nchi yetu. Nataka nipongeze sana Chama cha Mapinduzi, viongozi wake wote, wanachama wote na wananchi wote kwa kukubali na kukiachia kifanye kazi zake kwa ufanisi wa kusimamia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Leo
Si siku ya kusema chochote kwangu. Wananchi wananijua, nimefanya kazi kwa kuitumikia nchi yangu kwa uadilifu na umakini mkubwa. Naamini tumwombe Mwenyezi Mungu atuletee mwenzetu atakayeteuliwa na chama chetu ili kukamilisha kazi iliyo mbele yetu. Mwisho nimalizie kwa kuwashukuru sana sana wenzangu waandishi wa habari, niwatakie kheri kwa kuunga mkono chama chetu kuja mkashirikiana nasi hapa. Niwatakie kheri na mafanikio makubwa. Asanteni sana, kila la kheri, na Mwenyezi Mungu atatufungulia baraka na mafanikio makubwa.
Karibu sana. Karibu sana. Karibu.
Uchaguzi mkuu 2020.
Sasa mgombea
Kwa Asante.
Mheshimiwa tayari
Sasa
kila la heri. Tatu,
katibu ambaye ndiye
hizi ni fomu za wadhamini, fomu tatu zinapewa wadhamini mikoa mitatu, Zanzibar miwili, Pemba Unguja miwili, Pemba moja, au Pemba miwili, Unguja moja.
wa Zanzibar. Sasa katika kwenye kauli hapa na amani.
Urais wako watu wanachama 250. Hii ni katiba, ni kanuni ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, na hiyo itakusaidia sana. Kwa hiyo omba nzima hizi hapa, kwa hiyo kila la heri.
Nyanyua tena mheshimiwa.
Asante.
Asante sana ndugu watangazaji na wanahabari. Awali ya yote nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia na kutuwezesha kufika leo hapa kwa ajili ya kuja kuchukua fomu ya ugombea wa rais kupitia Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana.
Katikati ya Karibu. Karibu. Karibu keti. Na huu ni mpango mzima wa kumpata mgombea urais wa Zanzibar. Kusoma taarifa. Hii ni ratiba ya mchakato mzima wa mgombea urais wa Zanzibar unaotoka kwa wadhamini.
Ardhi nzima.
Na.
Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Kwanza kabisa naomba kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia uzima na afya na kutuwezesha leo kufika hapa salama kwa ajili ya kuweza kushiriki katika tukio hili muhimu sana la kihistoria katika maisha yangu. Lakini nichukue fursa hii kukishukuru sana chama changu cha Mapinduzi kwa kuendeleza utaratibu wenye wigo mpana wa kidemokrasia wa kuweza kupata uongozi na kutoa fursa kwa wanachama wake kugombea nafasi mbalimbali za uongozi ikiwemo hii nafasi ya urais wa Zanzibar. Ndugu waandishi wa habari, baada ya shukurani hizo, nataka nichukue nafasi hii, nataka niwahakikishie kwa misingi hii ambayo imewekwa na waasisi na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Zanzibar ya kesho haitakuwa kama ya leo. Ndugu waandishi wa habari, leo tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2020, sasa hivi saa 5 kasoro dakika 10, mimi Hamad Masauni Yusuf nimeamua kwa hiari yangu kuja kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya urais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, nikiwa natambua fika kwamba nafasi ya rais wa Zanzibar ni nafasi ambayo ina majukumu mazito, lakini ni dhima kwa mustakabali wa maisha ya wananchi wa Zanzibar kiuchumi, kisiasa na kijamii. Natambua fika kwamba nafasi ya rais wa Zanzibar ni sehemu ya uongozi wa juu wa chama chetu cha Mapinduzi, chama ambacho kimejenga historia kubwa na sifa nyingi duniani, sio tu katika bara la Afrika lakini dunia nzima, kwa utaratibu wake wa kubadilishana nafasi za uongozi kwa salama na amani na kwa njia ya kidemokrasia. Lakini natambua fika kwamba nafasi ya rais wa Zanzibar ni kiungo muhimu katika muungano wetu. Muungano huu pamoja na faida zake nyingi, lakini ndio uliowezesha leo kutengeneza fursa nyingi sana kwa wananchi wa nchi hii, ikiwemo fursa za ajira, fursa za biashara, fursa za uwekezaji na fursa nyinginezo. Lakini natambua fika kwamba wananchi wa Zanzibar wana kiu na shauku kubwa kuona misingi mizuri iliyowekwa hasa na serikali ya Dr. Ali Mohamed Shein ya maendeleo ya nchi yetu inadumishwa, inaendelezwa kwa nguvu na kasi kubwa sana. Lakini pia natambua kwamba wananchi wa Zanzibar wana hamu kubwa ya kuona mapambano dhidi ya rushwa, mafanikio yaliyopo katika mapambano dhidi ya rushwa, mapambano dhidi ya uzembe, dhidi ya matumizi mabaya ya rasilimali za nchi, dhidi ya upotevu wa mapato ya serikali, dhidi ya ubadhirifu wa mali ya umma, dhidi ya uvivu na mengineyo, yanaendelezwa, yanadumishwa bila huruma, bila muhali, bila haya, kwa kuzingatia misingi ya haki, misingi ya utawala bora, sheria za nchi yetu na katiba kwa ujumla wake. Hivyo ndugu waandishi wa habari na wote ambao mnasikiliza, leo hii Nimekuja kuchukua fomu baada ya kuwatambua hayo. Nataka niwahakikishie pindipo chama changu cha Mapinduzi kikinipitisha kwa mgombea kwa tiketi ya CCM kwa nafasi ya urais wa Zanzibar, na hatimaye wananchi wakinichagua kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, nitatimiza matarajio yao kwa kuzingatia maelekezo ya chama, mikakati na mipango iliyopo ikiwemo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na mwelekeo wa sera za CCM ambayo nitakabidhiwa, mikakati ya serikali ikiwemo dira ya maendeleo ya taifa na mkakati wa kupunguza umaskini kwa kutumia mbinu za kisasa za kisayansi, ubunifu, weledi na uchapakazi.